Hii program ambayo niko nayo ya kurudisha msichana shuleni, hasa wale ambao wamekosa matumaini kabisa kabisa, wengine wametekelezwa na jamii na wengine pia wamekosa matumaini ya kwamba wanaweza kurudi shule. Lakini under Aisha Jumwa Foundation leo tumechukua wasichana 10 na tunawarudisha kufikia shule zikifunguliwa kuanzia tarehe 15 na tunawalipia shule ya fee ya mwaka mzima. Kwa hivyo wengine wamepata karibu wote nimewarudisha boarding schools kwa sababu wengi walikuwa wameitwa boarding school lakini hawakuweza, wakaenda shule za mitaa hapo. Mambo pia hayakuwa mazuri, wengine wakapata ujauzito wakajifungua wakakosa matumaini kabisa. Lakini ukiangalia makaratasi yao kuna matumaini kwamba wakipata nafasi kama hii wanaweza kuwa watu ambao wanaweza ku transform maisha ya watu wengine katika jamii yetu. Kwa hiyo na wasichana kama 50 ambao tumeshapanga mipango yao yote, na wengine bado tunajadiliana na zile shule ambazo waliitwa mwanzo kabisa, kwa sababu waliitwa shule ambazo ni za kitaifa wengine, lakini wakaishia shule ambazo ni za huku mashinani. Kwa hivyo bado tunatafuta hizo nafasi katika zile shule za kitaifa. Wakati tukipata majibu ya kwamba they are ready to readmit them, then hawa watoto watarudi kule. Lakini hawa tayari tumeshafanya mipango yao yote na wanarudi katika zile shule ambazo waliitwa previously kabla waende hizi shule zingine ambazo ziko. Tumesema ama rais alisema katika serikali yetu ya Kenya Kwanza, wale watoto ambao ni young mothers na wako tayari kusoma, tayari katika wizara yangu yeye alitoa amri ya kwamba tuwe na mkakati na tutengeneze policy ya ni vipi hawa watoto wanaweza kurudishwa shule, na already kuna hiyo bursary scheme ambayo tunaifanyia kazi kwa wale watoto ambao walitoka shuleni kwa sababu ya kupata ujauzito. So it's a government policy.